Magonjwa katika mifupa, magonjwa katika damu, magonjwa katika nyama, kwa jina la Yesu Kristo, achilia mama huyo, achilia uzao wake, achilia tumbo lake, achilia uzao wake. Ninasimama na kila mmoja aliyoko mahali hapa, ninasimama na Stefania Elastos Sakara kwa jina la Yesu. Ninabatilisha kila maagano, maagano ya ukoo yaliyowekwa na ukoo wa Sakarani kwa damu ya mwana-kondoo. Imeandikwa, yatabatilika maagano ya mizimu, maagano ya wafu, maagano ya mizimu, maagano ya wafu.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Mema damu inanena mema. Damu ya Yesu yanena uponyaji. Damu ya Yesu yanena uponyaji. Yanena uponyaji. Yanena uponyaji. Nanena uponyaji. Uponyaji. Damu yanena uponyaji.
Mungu uliye hai, katika jina la Yesu ninasimama sawa sawa na neno lako, ukawatuma Bethlehem wakamfungua yule mwanapunda.
Katika jina la Yesu. Sante Mwokozi, wewe ni Bwana. Ukinena umenena, ukitenda umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana.
Leo ninafungua, ninawafungua watoto hawa, ninawafungua watu hawa kwa jina la Yesu.
Ni jioni nyingine wana wako wamekuja mbele zako, majibu nayo Bwana, majibu nayo wewe, majibu nayo wewe.
Mahala walipofungwa chini ya bahari wanafunguliwa, mahali walipofungwa kwenye magereza wanafunguliwa. Yesu ana haja na wewe.
Ukinena umenena, ukinena umenena, ukinena umenena, ukinena umenena Bwana, ukinena umenena.
Tunguri zao, kamba zao, hirizi zao zinaondolewa, zinaondolewa. Ninakuhamisha mahali pa magonjwa. Yesu amenituma, ninakutoa ulikofungwa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ibilisi mamlaka ya damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu ninakata nguvu za giza, za giza, kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka njia
Imefungwa nafsi yako, ninaifungua kwa damu ya mwana-kondoo. Wametuma roho, roho ya magonjwa, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya uharibifu katika kichwa chako kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
toka kwa damu ya mwana-kondoo, toka njia, kila homa, kila homa, kila homa, achia, achia meli ya kuzimu, ninaing'oa, ninaing'oa, ninakatakata jina la Yesu.
Kila pando ya roho za kuzimu ninalingoa, ung'oke sasa. Achilia, achilia, achilia roho ya Roda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Magonjwa ya mauti, magonjwa ya mauti, magonjwa ya mauti, toka! Ninasema na wewe, uchawi wa wachawi, toka! Ninasema na wewe, uganga wa waganga, toka! Ninasema na wewe kwa jina la Yesu.
Toka njia, toka njia, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, ninaharibu ufalme wao, ninaharibu kwa damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu, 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 ninaharibu kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, ninaharibu, ninaharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila yote waliopanda, waliangamiza, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, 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 achia maisha, maisha, kijana huyo, katika jina la Yesu, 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 gusa mwili wake, gusa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, nami ninaangamiza kila roho, roho za kuzimu, roho za majini, achia, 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 toka nakuamrisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, aliamrisha Yesu toweka, toka kwa jina la Yesu, toka njia, toka njia, toka njia, toka ibilisi, toka,
Ninayeyusha tunguri zao, ninaunguza uganga wao kwa damu ya mwana-kondoo. Walituma ile roho imeketi kwenye kichwa, imeketi utosini. Ewe kipanda uso, ewe kipanda uso, ewe ugonjwa, ugonjwa wa kichwa, ugonjwa wa kuzimu, ugonjwa wa wachawi, ng'oka! Ninang'oa, ninautuma mwali wa moto, mwali wa utukufu wa sura ya Yesu Kristo. Ungua, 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 ungua kwa moto, ungua maumivu ya kichwa, anguka maumivu ya kichwa, toweka, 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 toweka. Nasema na wewe, nasema na wewe, achilia mwili, mwili wa Roda, Mama Ana, ninasema na wewe, ewe mauti uliyetumwa, umeketi katika kichwa chako, sikia. Waganga wamesema anaumwa malaria, anaumwa UTI, ana homa. Ninasema ni wewe joka, roho ya mauti uliyetumwa kuchukua roho, roho ya Roda hastahili kufa, Roda ataishi. Ninalingoa joto, ninaingoa joto na magonjwa ya shetani, na magonjwa ya kipepo, na magonjwa ya wachawi. Haijalishi wametumwa na ukoo, wametumwa na wazazi, ninawapiga, ninakwenda kwenye madhabahu zao kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kila madhabahu za mauti, madhabahu za uharibifu ninazivunja kama vile nyundo inavyovunja mawe vipande vipande. Vunjika kwa jina la Yesu. Ninamwita Roda njoo kwa damu ya mwana-kondoo. Waliokushikilia wanapigwa. Yesu ana haja na wewe. Waliokushikilia na miguu yao na baada yao kwa damu ya mwana-kondoo inakatika minyororo yao Kata kamba zao nazikata, ile roho ya mauti iliyopandwa inang'olewa. Kalenda za kichawi ya kwamba hautaishi, ya kwamba hautaishi, ninaifuta kwa damu ya mwana kondoo. Ninakusimamisha patakatifu pa mbinguni. Uchawi katika damu yayuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achilia roho ya Roda, achilia roho ya Roda. Mwili wake utaketi kwenye kichwa, utaketi katika kifua, utaketi kwenye tumbo lake, utaketi kwenye damu. Natakasa damu, nasafisha damu kwa damu ya mwana kondoo. Pokea uzima, ewe damu sikia, nyama sikia, mifupa sikia. Amenituma Yesu, narudisha uzima ulioibiwa na wachawi, ulioibiwa na magonjwa ya kipepo. Toka kwa jina la Yesu. Ninamweka huru Roda tangu leo, maumivu ya kichwa toweka na usirudi tena. Tangu sasa, nguvu za giza, achilia miguu yake, achilia nyama, achilia mifupa kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu ninatamka uzima, ninatamka uzima kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya mtoto huyu, kwa damu ya mwana kondoo, kila nguvu za giza, kila nguvu za magonjwa ninaziondoa, ninaziondoa. Naponya roho yake, nafsi yake na mwili wake kwa damu ya mwana kondoo. Ile nyota inayotafutwa, nyota inayotafutwa na wasoma nyota na wapiga ramli na wachawi na waganga hawataiona. Ninamtenga na kuzimu na nguvu za giza na roho za mauti. Tangu sasa kila pando la magonjwa lisilotoka kwa Baba yangu linang'oka kwa jina la Yesu Kristo. Mwachilie mtoto hii, mwachilie mama yake kwa damu ya mwana kondoo. Nguvu za giza, nguvu za majini kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninazing'oa ile vita anayopigana kwa damu ya mwana kondoo. Ninasimama kinyume na nguvu za giza, kinyume na mipango ya wachawi, kinyume na mipango ya waganga, roho za mauti, roho za kiganga, roho za kichawi ninazing'oa kwa damu ya mwana kondoo. Ninamweka mama huru, huru na magonjwa, magonjwa ya kimwili, magonjwa ya kimwili, magonjwa katika mifupa, magonjwa katika damu, magonjwa katika nyama, kwa jina la Yesu Kristo. Mwachilie mama huyu, achilia uzao wake, achilia tumbo lake, achilia uzao wake, achilia tumbo lake kwa damu ya mwana kondoo. Kila kilichoharibiwa kwa damu ya mwana kondoo ninakisimamisha, ninamtoa kwenye vifungo, kwenye magereza ya kuzimu. Yale malango ya magonjwa yafunguke sasa, funguka kwa damu ya mwana kondoo. Ninamtenganisha na roho za uharibifu na roho za mauti kwa jina la Yesu. Natakasa roho, nafsi, nyama, mwili, mifupa. Ninamtenga na kila nguvu za giza. Majini yao yanapigwa, uchawi wao unapigwa, uchawi wao unateketezwa, tunguli zao kwa moto wa damu ya mwana kondoo. Ungua kwa jina la Yesu, teketea kwa damu ya mwana kondoo. Achilia maisha yake, achilia kutoka kwake, achilia kuingia kwake. Ninaamuru, Yesu amenituma kwa jina la Yesu.
Toka kwa damu ya mwana-kondoo.
Ile vita katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu ninapigana nao, ninapigana nao, napigana na wachawi wanayemfuatilia Elizabeth Shaban kwa damu ya mwana-kondoo, na kwenda kwenye madhabahu zao, na kwenda kwenye milima yao, na kwenda kwenye makaburi yao, na kwenda kwenye misitu yao kwa jina la Yesu. Chini ya bahari na kwenda mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, aketipo malkia wa mbinguni kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Roho za wafu, roho za watu waliokufa wako kuzimu, wanamtumikia shetani, ninazipiga, hazitamwona Elizabeth Shabani. Ninaweka alama, ni alama ya damu ya Yesu, ni alama ya damu ya mwana kondoo. Imeandikwa, watashindana lakini hawatashinda, wachawi watashindana na wapiga kwa panga wa Roho Mtakatifu, waganga watashindana na wapiga kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninamtenga Elizabeth Shabani na kila roho za mauti kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho za wafu zinazotumwa akiziona katika ndoto zikija katika nyumba yake kwa damu ya mwana kondoo, ninapita zile njia walizopita, maana imeandikwa nyumba zao ni njia za kwenda kuzimu, hushuka hata kwenye vyumba vya mauti walikopita, ninapita kwenye nyumba zao, ninakwenda kwenye tari zao, ninakwenda kwenye madhabahu zao, ninakwenda yale makaburi waliochimba ninawazika wenyewe, yale mashimo waliochimba wanatumbukia.
Tumbukia wenyewe kwa damu ya mwana kondoo. Elizabeth Shabani hatakufa.
Katika jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kuzimu sikia, wachawi sikia, waganga sikia, ninatamka kutoka patakatifu pa mbinguni, ninamweka huru, ninamtenganisha na kila roho ya uharibifu na roho za mauti kwa jina la Yesu Kristo. Kila silaha itakayofanyika juu ya Elizabeth Shabani haitafanikiwa kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Ninawapiga sasa, ninawapiga sasa, waliotumwa nyumbani kwake wanapigwa sasa, wanapigwa sasa, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, katika ulimwengu wa roho, na kwenda mbingu ya kwanza, na kwenda chini ya bahari, na kwenda chini ya ardhi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila silaha iliyoinuka kutoka kuzimu ninaiteketeza kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo.
Toka njia, toka njia, toka njia, toka njia nyumba yake, achia watoto wake kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, katika jina la Yesu, katika madhabahu, katika jina la Yesu.
Achilia Elizabeth, achilia roho yake, achilia nafsi yake, achilia roho yake, achilia nafsi yake, achilia mwili wake kwa damu ya mwana kondoo. Ninamhamisha kutoka kwenye madhabahu chini ya bahari, magereza yanayofunguka yafunguke sasa, lango la kwanza, lango la pili, lango la tatu. Ninamtenga na roho za mauti na roho za wafu na mizimu ya ukoo kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana mabwana,
Ndilo jina lake. Kwa damu ya mwana-kondoo ninamficha, ikawe ni mnara, ikawe ni ngome, ikawe ni uzima. Natamka uzima wa roho, wa nafsi, wa mwili la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
kwa jina ninakujengea boma. Vita yako ni vita ya Bwana, ninampa Yehova, anawatuma wale makerubi, wale wapige majeshi ya Bwana, watakulinda asubuhi, watakulinda mchana, watakulinda usiku dhidi ya roho za mauti kwa jina la Yesu Kristo.
Omba na kuamini. Amina. Ninajua ulileta sadaka, kwa hivi nimepanga tutaiombea kesho. Nasikia Elizabeth, tutakuwa na kitu cha kusema. Nimeiona ile, lakini yapaswa fanyiwe kazi kwenye madhabahu hii. Amina. Tuombe, tunaomba nini? Hebu soma Isaya 28:15 mstari mmoja tu, alafu Luka soma mstari wa 18. Isaya 28 mstari wa 15, Biblia inasema,
Haleluya. 28:15 nasema, kwa sababu mmesema tumefanya agano na mauti,
kwa kuwa mmefanya agano na mauti,
tumepatana na kuzimu.
tumepatana na kuzimu. Nami natamka kwa ajili yako ya kwamba
Kila maagano na kuzimu, kila maagano na mizimu, kila maagano na roho ya wafu, kila mapatano na kuzimu, kila mapatano na nguvu za giza yanabatilishwa sasa kwa jina la Yesu Kristo.
mwana wa Mungu aliye hai. Mstari wa 18,
Neno la Bwana linasema mstari wa 18, na agano lenu mlilo agana na
Biblia inasema,
Na agano mlilo agana na mauti
mauti litabadilika, litabadilika
litabatilishwa,
tena, na mapatano yenu mliopatana na kuzimu
na mapatano mlioweka sahihi na nguvu za giza na wachawi na mizimu
yatasimama.
hayatafanya kazi. Ninayasimamisha kwa jina la Yesu.
Pigo lifurikalo.
Lile pigo mliloagana na kuzimu na mauti ya kwamba litakupata wewe, halitakupata wewe, bali litawarudia kwa jina la Yesu Kristo. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni, wala kuharibu mimba kwa jina la Yesu Kristo, wala uharibifu, wala kifo, wala maangamizi. Lile pigo lililoandikwa kwenye mikataba, kwenye maagano na mababu
halitakupata wewe.
Amen.
Simama pale ulipo na wewe, omba maombi haya yanakuhusu nawe. Oh, haleluya.
Amen.
Rudi, bado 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 bado, tunaomba pamoja.
Twende mbele za Bwana. Sikiliza. Biblia inasema, ili nimelitoa kwenye hitaji lake katika Maombolezo sura ile ya 5 na mstari wa 7, ya kwamba baba zetu, mababu zetu walitenda dhambi hata hawapo, waliingia maagano, waliingia mapatano na kuzimu hata hawapo, na sisi tumechukua maovu yao. Ile adhabu, yale walioyatamka, ule uharibifu unakufuata wewe kizazi hata kizazi. Tamka ya kwamba ninajitoa kwenye maagano na mizimu, kwenye mapatano ya ukoo kwa jina la Yesu. Yako mambo mengi yanayotokea katika maisha yako ambayo chanzo chake
Ni maagano, ni mapatano na wazazi na mababu na mabibi na vizazi vilivyopita. Omba pamoja nami.
Yehova, ninalibariki jina lako, jina lipitalo majina yote.
Jina la Yesu, natamka wewe Bwana, Bwana wa mabwana, utendaye maajabu siku ya leo Bwana, Mwokozi wa ulimwengu.
Imeandikwa katika Isaya 28:15 ya kwamba watu hufanya magano na mauti, watoto wao hawatazaa, mabinti zao hawataolewa, mabinti zao hawatajifungua, wala watoto wao wake kwa waume hawatafanikiwa, hawatainuliwa, hawataachiliwa, hawatafanya biashara.
Oh Yesu, Mwana wa milele yote, katika jina la Yesu, kila maagano ninayafuta kwa jina la Yesu, ninayafuta kwa damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Kwa damu ya mwana kondoo ninasimama patakatifu pa mbinguni kwa jina la Yesu. Ninasimama na kila mmoja aliyoko mahali hapa. Ninasimama na Stefania Erasto Sakara kwa jina la Yesu.
Vunja, ona, chinja, angamia,
Ninabatilisha kila maagano ya ukoo yaliyowekwa na ukoo wa Sakarani kwa damu ya mwana kondoo.
ung'oa, ninaukata, ninaung'oa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Imeandikwa yatabatilika. Maagano ya mizimu, maagano ya wafu, maagano ya mizimu, maagano ya wafu, batilika. Ninabatilisha kwa jina la Yesu.
Vunjika mauti, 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 vunjika, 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 vunjika kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, achia, achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya mwana-kondoo.
Hata kufa, roho za uharibifu hazitaharibu, hazitaharibu familia, hazitaharibu ndoa, hazitaharibu huduma, hazitaharibu kazi ya mikono yake, hazitaharibu biashara, hazitaharibu. Ninakataa kwa jina la Yesu. Ninamtenganisha Stefania Erasto na nguvu za giza, na giza, na mizimu ya mababu, na mizimu ya ukoo kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Ninamtoa katika maagano, katika laana za ukoo, laana za mababu, kamba katika, kamba katika, kamba katika. Ni magonjwa ya ukoo ninayakataa, ni uharibifu katika ukoo ninaukataa, ni umaskini katika ukoo ninakuataa, roho ya kukataliwa ninaing'oa, roho ya kushindwa ninaiondoa kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai.
Haleluya, haleluya. Kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Magonjwa ya ukoo ninayaondoa, hayana mamlaka juu ya Stefania kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai.
Maana wewe ni Bwana, maana wewe ni Bwana, maana wewe ni Bwana, kwa jina la Yesu.
Ninakusimamisha patakatifu mbinguni katika madhabahu hii, ukawe kama mche uliopandwa kando kando ya maji, uzao matunda wakati wote.
Oh Yesu, oh Bwana, jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nakulinda, nakulinda, nakulinda katika jina la Yesu.
Uchawi hautakupata wewe, wala tauni, wala mauti, wala roho za uharibifu kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaondoa kwa damu ya mwana-kondoo waliochimba mashimo, waliochimba wanatumbukia wa yale makaburi ya kwamba utakufa, wanakufa wa kwa jina la Yesu.
Oh.
Yale mapatano ya kwamba utafanikiwa ninayafunga, ninayaondoa, ninayaondoa kwa jina la Yesu. Zile sauti za mizimu za watu waliokufa, roho za wafu zinazotamuka kushindwa kwako, ninazinyamazisha. Kafara walizotoa ninazinyamazisha kwa jina la Yesu. Damu inayonena mabaya juu yako, walichinja nyama, walichinja mbuzi, walichinja kondoo, walimuua mwanadamu kwa damu ya mwana-kondoo. Ninanyamazisha sauti za wanyama, sauti za taa zinazonena mabaya juu yako siku hii ya leo kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninakutenga na maagano yako na mapatano yako kuzimu kwa jina la Yesu. Ukawe mbarikiwa, ukawe mbarikiwa, ukainuliwe kwa damu ya mwana-kondoo, mwana wa Mungu aliye hai.
Ninaomba na kupokea. Haleluya, haleluya. Amen. Bwana wabariki. Bwana wabariki sana.